Nikataa. Kwa hiyo jambo la pili, tamaa inapelekea watu kuuza ubingwa wao. Sasa jua katika ujana wako, ukipoteza ubingwa umepoteza maisha yako. Hata kama huna chakula, hakikisha unalinda ubingwa wako. Jambo la tatu, mapenzi. Vijana wanavurugwa sana na mapenzi, na mapenzi ni sehemu ya maisha. Kuna shekhe mmoja akasema, laula almahabbatu lama tadhawaqa linsanu saadata dunia, lau si mapenzi mwanadamu asingepata kuonja utamu wa dunia. Utamu wa dunia hii ni sisi kuwa na wapenzi. Kwa hiyo kama hauna mpenzi sasa, manake dunia unakosa raha. Sasa kuwa na mpenzi sio kosa. Je, mpenzi unaishi naye vipi? Uislamu ukataka watu waoe, na katika jambo la ndoa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, ya maashara shabab, enyi wale ambaye kongamano la vijana wale mastandard wale, man istataa minkum albaata falyatazawaj, mmoja wenu sasa akiweza nguvu ya kuhimili ndoa, kumhudumia mke wake kwa chakula, kumhudumia mke wake kwa mambo yetu, tunaelewa kwenye mambo yetu hapo, kumhudumia mke wake kwa mavazi, basi asifanye masikhara au tunaelewana vizuri, asiwe kama Reza. Reza mimi ndio sawa. Mimi na sahibu wangu anaitwa Reza, wana watoto 15 lakini kuoa hataki. Asiwe kama huyo. Kwa hiyo ndoa ndio mapenzi bora na Uislamu umetuwekea. Tumeelewana vizuri. Sehemu ya pili tutaeleza changamoto ya tatu ya vijana. Any question so far please? Mmoja hapo hajaelewa, maana yake swali lolote.